Ligi ya Mabingwa barani Afrika tunakwenda kushuhudia kwa mara nyingine tena Simba Sports Club mnyama, mechi ya marejeo dhidi yake yeye na Wydad Athletic Club katika dimba la Benjamin Mkapa. Si mbali sana, ni hapo kesho katika dimba hilo la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili jioni tutakwenda kushuhudia mechi hiyo, na ni mechi ya marejeo, na mechi ya kwanza ikitamatika kwa Simba kupoteza bao 1-0. Ule muda umekaribia, ule muda umewadia, wanasema usiku wa deni haukawii kucha. Nazungumza na wanalunyasi wenyewe waniambie kwa kile ambacho wanakitegemea kuelekea katika mchezo huo ambao pengine utakwenda kuleta matumaini kwa wao. Mimi naitwa Jadu, picha nakupa Bruno Kalolela, na hii ni Mpenja TV. Tunaizungumza michezo kwa udhamini mnono wa Vunja Bei, wauzaji wa nguo na vifaa vya michezo OG originali. Pata nguo zao, vifaa vya michezo katika maduka yao Tanzania nzima ili uweze kupendeza. Karibu, nazungumza na Miraji aniambie kwa upande wake yeye anategemea nini cha mno. Ndugu yangu, uko vizuri?
Kama kana makochali.
Makochari.
Wow, MJ Record.
Nakubali. Leo hii timu gani?
Hii Argentina.
Hii Argentina.
Hii mimi ni mshabiki wa Brazil. Ila ukiniuliza Messi na Ronaldo, mimi naondoka na Messi.
Maana ndo nataka nikwambie umeanzaje kuvaa huu uzi, na mimi ninavyojua ni Brazilio.
Yaani mimi ukiniona nimevaa jezi ya Barcelona, unajua nimenunua kwa sababu ya Messi. Hata kama Messi haipo Barcelona, lakini mimi namuona kama bado yupo Barcelona.
Ya Messi.
Sio, unanielewa? Ukiniona nimevaa jezi ya Argentina, hiyo mimi nimevaa kwa sababu ya Messi.
Ya Messi. Messi wa Barcelona ndo unayemkubali wewe.
Lakini mimi ni Manchester kama mimi United, sijui unanielewa?
United. Pole sana.
Kwa hiyo nilitakiwa nimpende Cristiano Ronaldo, lakini mimi napenda kitu ambacho moyo wangu naona kinalizia nacho. Mimi nalizia na Messi.
Lakini nimekupa pole.
Ronaldo ni mchezaji mkubwa.
Nimekupa pole, umepokea? Pole umepokea?
Jana tumesuluhu, hatujafungwa.
Si jana tu.
Wewe Jadu vipi mwanangu wewe Jadu wewe?
Sasa si jana tu.
Jadu wewe unazingua bana.
Maana jana watu hamjalala kwa sababu ya sare kweli?
Jana tumeshangilia?
Sasa.
Hao hawajui mpira hao. Mimi siwezi kushangilia sare.
Ni wewe sasa. Ni wewe.
Mimi siwezi kushangilia sare ila mpira nimeucheki mwanzo mwisho.
Mpira umeucheki. Nakubali. Miraji bwana, Simba Wydad. Wydad upo Bongo. Press wameshafanya, makocha wamezungumza, kila mmoja maandalizi yake.
Ndio.
Maana yake ule usiku wa deni sasa, wakisema ukawii kucha, tafsiri halisi ni kwamba umefika.
Ndio.
Kwa upande wako mpaka hivi sasa umeona mechi ambayo ilicheza ile ya Kagera na Simba Sports Club napata ushindi, na kuelekea mechi hii nini hasa unakitegemea cha mno?
Ndio.
Tuseme yale maandalizi ya mwisho yameshafanyika. Kwa upande wako wewe hauna hofu kabisa kuelekea mchezo wa kesho?
Mchezo wa kesho bwana Jadu, kikubwa bado tunaendelea na dua.
Dua.
Dua bado tunaendelea kwa sababu unapomtaja Wydad Casablanca unahitaji timu ambayo iliyokuzidi kila kitu. Wewe ukisema Wydad Casablanca na Simba katuzidi Wydad kila kitu.
Okay.
Sasa unapocheza na mtu kakuzidi kila kitu, unatakiwa ndugu yangu huwe timamu kiakili. Ukijileta uchizi, Mbagala patakuwa mbali pale.
Au karanga tena.
Jadu.
Auondoke na karanga tena unakula.
Sijui unaelewa mwanangu Jadu.
Nakuelewa.
Kwa hiyo ndio maana Benchikha akasema tunaenda kucheza fainali Jadu.
Ndio.
Yaani maana yake anazungumzia fainali ni mchezo ambao ni mgumu sana. Wydad wanaoitaka ule mchezo kwa sababu wanajua tukimchukua Simba sisi ndo tuna matumaini makubwa ya kwenda robo fainali. Simba kituchukua yeye ndo ana matumaini makubwa ya kwenda robo fainali. Na anapojua kabisa Wydad anapokuja Benjamin Mkapa, hilo analijua kabisa kama anakuja sio sehemu salama. Kashakuja kashakufa. Si ndio? Sisi kesho tuangalie wingi wa magoli. Sisi kesho tunaangalia pointi 3 Jadu. Kwanza ulielewa hilo Jadu?
Yaani kuna wingi wa magoli na alama tatu. Maana yake unaweza kupata goli moja lakini alama tatu umezipata.
Sisi tunahitaji kesho alama 3 Jadu. Lile goli la penalti, lile offside, lile kona, liwe familia. Kiufupi refa kitakati tu.
Liingie. Yaani bora goli ingie.
Wala Jadu. Jadu unanifurahisha.
Iwe iwavyo goli ingie.
Inaonekana Jadu kwa mbali kama unawe mnyama hivi.
Hamna. Hamna, sitafutie kesi.
Mbona umefurahi hapo?
Mimi nimefurahi.
Jadu, mbona ulipofurahi uliposikia goli tuliingia umefurahi?
Mimi nimefurahi kwa sababu umesema iwe ya kona, iwe ya penalti.
Jadu wewe mnyama wewe.
Hamna. Hamna.
Jadu.
Unajua gosi wa kaya?
Vitu havifichiki, yani kuna kikauli chako kwa mbali nilikisikia uliposema kwa hiyo goli liingie tu.
Unajua gosi wa kaya? Hamna. Mimi unajua mimi nafikiria.
Jadu kafurahi.
Unajua Mimi nimefikiria nini? Kuna wale ambao wanasemaje, iwe jua iwe mvua, hata kwa goli la mkono tutashinda. Ndio maana akili imemjia kichwani.
Sasa Jadu lako kuna kipengele fulani ulifurahi sana. Jadu.
Miraji, mchezo wenyewe kwa tafsiri halisi utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Wydad ameshaanza kupata matumaini juu yenu, lakini nyewe mpo nyumbani kama ulivyosema hapa mkija nyumbani yeye mwenyewe anajua anakuja kufa, yani si sehemu salama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye kashinda kwake, nyewe mnakuja nyumbani.
Ndio. Ndio.
Kwa upande wako unaona Simba atakuwa ana mchezo wa namna gani kwa sababu ni Benjamin Mkapa?
Ndio. Kwa Simba tusiongopeane, ni mchezo mgumu sana. Kwa Wydad mchezo kwao utakuwa mgumu, kwa Simba mchezo utakuwa mgumu. Lakini mchezo kwetu sisi utakuwa rahisi bwana Jadu. Kila mtu akitimiza majukumu yake. Uongozi akitimiza majukumu yao, benchi la ufundi akitimiza majukumu yao, wachezaji wakitimiza majukumu yao, na sisi wanachama na mashabiki tukitimiza majukumu yetu. Jadu, mchezo rahisi kwetu sana.
Mchezo rahisi. Lakini uliona ule wa Kagera mlivyocheza nao
Jadu, Kagera nimeucheki mchezo mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho.
mwisho.
Tumepata ushindi mzuri. Hey.
Kwa upande wako uliona boli ilitembea kwa vile ambavyo ilipaswa?
Yaani boli halijatembea sana, lakini mimi nimefurahi kwa sababu gani Jadu? Tusiongopeane. Tuna mchezo mgumu sana. Wachezaji hawawezi kutumia nguvu kubwa sana kwa mchezo wa Kagera. Sisi unanielewa? Kikubwa pale siku tunahitaji pointi hizi. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 na goli 3 na hatujaruhusu goli. Mimi nimefurahi na wachezaji nimeona upambanaji wao. Wamepambana na Kagera, unaona kabisa. Si ndio Simba ambayo tulikuwa tunahitaji sisi. Simba ambayo unahitaji mimi inakufunga goli 3 inakosa goli 7.
Okay.
Simba unayohitaji mimi inakufunga 3 7.
Inakukosa? Hapo unaitaka wewe.
Hizo Simba bora zote unazozijua wewe. Tafuta mechi zote aloshinda goli 3. Kama hajakosa goli kuanzia 5 na 10,000 hapa Jadu ya bando. Mechi zote Simba unaijua wewe, Simba alikuwa bora, kashinda goli 3. Kama hajakosa goli 5, Jadu na 10,000 ya bando.
Pesa inatoka hapa hapa.
Hapa hapa. Hapa hapa Jadu.
Hiyo ndio Simba unaitaka wewe.
Ndio Simba unaitaka mimi. Tunacheza na Kaizer Chiefs, tulimfunga goli ngapi? Robo finali ile kwenda nusu tulimfunga goli Benjamin Mkapa, tulimfunga goli ngapi?
Benjamin au kule? 3.
Tumekosa goli ngapi?
Hapo inabidi tuanze kuhesabu.
Kaisabu Jadu. Alikuja bwana Ibenge hapa na timu yake hapa FC Vita, kachukua chuma 4-1. Tumekosa goli ngapi? Mechi yoyote ukisikia Simba kashinda goli 3, kama hajakosa goli 5, kuna teni Jadu.
Na unaamini hiyo inakuwaga ni Simba bora?
Hiyo ndio Simba bora.
Okay.
Hiyo ndio Simba bora.
Simba bora. Kwa maana ambayo inafanya mashambulizi kila wakati.
Inafanya mashambulizi na goli tunazozikosa Jadu, unaweza kusema da, hata mimi nafunga ile. Hiyo ndio Simba nayoitaka mimi.
Zinakuwa
Ukimwona Simba blaza kashinda goli 2 katengeneza nafasi 1 2, hiyo sio Simba ambayo sisi tunajua Simba yetu bora. Simba yetu bora ikikupiga goli 2 imekosa goli 4 3 mpaka 5. Ikikupiga goli 3 kakosa goli 5 6 mpaka 7. Hiyo ndio Simba tunaijua sisi. Sijui unanielewa. Ipo michezo ambayo Simba anacheza kwa ubora lakini anapata goli moja, anaweza akatengeza nafasi 1 au 2. Mechi na National Ahly, goli la Miquissone. Ukiangalia ule mchezo Jadu, mwanzo mwisho Simba kutengeneza zaidi ya nafasi 2. Nitajie ipi? Ukiacha ile ya penalti ambayo alisukumizwa Lucy Jose Miquissone na Dieng, si ndio? Na ile bunduki aliyopiga, nitajie nyingine ipi Simba aliotengeneza nafasi kusema da, hapa tumlaumu mtu? Hakuna, kwa sababu Simba kikufunga goli 1 kwa timu ambayo ilikuwa bora, si ndio? Huwezi ukamkuta anakosa goli 3 au 2. Ila Simba ukimwona kakupiga goli 3 kakosa goli 5. Ndio mechi na Kagera tumeshinda goli ngapi? 3. Baleke,
amekosa za kutosha.
John Bocco ile ya kwanza, Shemaloni Fondo.
Hata ile unahesabu.
Sina kutajia sasa hizo. Hiyo ndio Simba.
Unahesabu tu hapo. Lakini hauoni kama hii ukiacha kwamba kukosa ile concentration, pia pengine inatafsiri kwamba safu yako ya ushambuliaji haiko sawa sawa.
Hiyo. Hiyo kwanza subiri tummalize Wydad afu tuna discuss ya pili. Tubiri Wydad tuchukue pointi 3. Hata tukikosa goli 10 tuchukue pointi 3. Afu Jadu tutakuja ndo tutajadili hiyo safu.
Okay.
Tutajadili tena kwa pakubwa tu. Kwa nini huyo anatuzingua? Lakini subiri kwanza Wydad tumchukue afu tukose hizo goli nyingi.
Kwani una pressure?
Na Wydad sina hata pressure hata kidogo. Najua ni mchezo mgumu. Lakini kwa kesho inshallah Mwenyezi Mungu atapokea dua zetu Jadu. Tunamuomba sana.
Na Mwenyezi Mungu shahidi, anashuhudia. Tunamuomba sana sisi washabiki wa Simba, anashuhudia Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi kesho Jadu. Amini mimi ninachokwambia. Mbagala karangamia kesho itoisha.
Mimi azishi.
Aishi Chamazi na imani umepiga ya kwanza upo za kienu.
Ushafika.
Piga ya pili kwa Mbiku. Ya tatu nagonga hodi kwa Mama Abduli. Oh, anshangia mimi mwanamume.
Mechi saa 10 pengine nasema huu ndo ule muda ambao watu
Mapema saa 10 hapo, maana yake mechi kisha King Faida unamwona live.
Lakini kuna watu wanasemaga saa 10 ndo advantage kwa Simba kwa sababu ya jua Dar es Salaam hii.
Wapi? Wa?
Watu wanasemaga kwamba saa 10 ndio advantage kwa Simba kwa sababu ya nature ya Dar es Salaam na nature wanakotokea wenyewe Waarabu.
Hamna, ukiwa bora tu. Kwa sababu gani? Huyo Dizongo sisi katutoa saa 10. Jwaneng Galaxy katutoa saa 10.
Ndio.
Sijui unanielewa? Yaani maana yake sisi tupo bora. Yaani ukimuona Wydad kapigwa goli. Hivyo wewe katika Tanzania na nchi za Kiarabu wapi kuna jua kali? Wewe unataka kuniambia wale Wydad katika manchi yote wanaotembea hao wanachezesha saa 10 hawajawahi kupata ushindi? Wewe hapo nakuuliza Jadu, nakuuliza mwanangu Jadu, Jadu.
Ushindi wanapata, lakini imekuwa ngumu kwa Mkapa.
Wydad Casablanca, subiri Jadu. Wydad Casablanca katika mashindano ya Afrika haya. Kumbuka akacheza fainali 3 za Afrika mfululizo. Kwanza hilo ulitambue na kichwani uliweke. Msimu wa mwaka juzi bingwa yeye kamfunga National Ahli. Msimu ulioisha juzi kati hapa kacheza fainali na huyo National Ahli. Africa Football League fainali kacheza nani?
Mamelodi.
Na nani?
Na yeye ni Wydad Casablanca.
Mara 3 mfululizo makombe makubwa Afrika. Sijui unanielewa? Unataka kuniambia Wydad hajawahi kucheza mchezo wa saa 10 ukiacha na Simba katika nchi yetu yenye jua kali akapata ushindi?
Anapata.
Ukimwona Simba kamfunga Wydad saa 10 sio jua, sema Simba alikuwa bora. Badilisha kauli Jadu.
Kwa watu wanaficha tu ukweli kwamba Simba ni bora.
Mbona sisi Jwaneng katupiga 3 na saa 10? Jwaneng na Wydad nani mkubwa? Wewe nakuuliza, Jwaneng na Wydad nani mkubwa?
In term of quality Wydad mkubwa.
Kwa kila kitu kwa Jwaneng, si ndio? Mbona sasa mdogo katupiga 3 na mkubwa sisi tulimpiga goli 1?
Kwa hiyo ni kama watu tu wanatumia advantage ya jua kuficha ubora wa Simba.
Wanatakiwa wakubali ubora wa Simba. Hiyo sio sababu. Sijui unanielewa? Sio sababu. Kuna manchi kibao ya Waarabu yanajua kali sana. Sijui unanielewa? Ukimwona Simba kamfunga ila Wydad, National Ahli, Raja Casablanca, sijui unanielewa, saa 10 Benjamin Mkapa. Msifie Simba alikuwa bora. Msifie Simba alikuwa bora.
Simba ni bora.
Sisi tushatolewa na watu wadogo. Muda huo huo unaosema wewe. Sijui unanielewa? Kwa sababu mimi nakwambia kitu kimoja Jadu. Hii michezo ya Kiafrika unatakiwa utumie vizuri sana uwanja wa nyumbani. Ukimkosa mtu nyumbani, ugenini unaweza kupata matokeo, lakini matokeo yake ni ya kubahatisha sana. Sijui unanielewa? Sisi tunajipanga sana uwanja wa nyumbani. Sijui unanielewa? Na ukiangalia system ya Tanzania, maligi yetu sasa hivi tunacheza sana saa 10. Mimi nitajia katika mzunguko huu wa ligi NBC, Simba kama na michezo mitatu au miwili aliocheza kuanzia saa 1 usiku. Mechi na Yanga mchezo umeanza kucheza saa ngapi? Si saa 11?
Sahihi.
Si ndio? Mchezo si unaweza kucheza saa 11 Jadu? Si ndio? Saa 11 mnajua?
Lipo.
Mechi na Dodoma tumecheza saa ngapi? Mechi na Kagera tumecheza saa ngapi?
Saa 10.
Sasa kwa nini mechi tukicheza na National Ahli mnamsema mmemleta kwa sisi tumemweka National Ahli saa 10 kutokana ndio ratiba yetu sisi ya ligi tunacheza saa 10, ndio muda ambao sisi tuliozoea. Ndio muda ambao sisi tuliozoea, kwa sababu movement ya timu kuwa bora inaanza kwenye uwanja wa mazoezi na ligi za ndani.
Mezoea.
Uwanja wa mazoezi tunacheza muda wa jua kali, ligi za ndani tunacheza muda wa jua kali. Kwa nini sasa mechi za kimataifa tukacheze muda wa jioni? Maanake tumepata muda kuchagua, tumechagua muda wote ule ule tuliozoea. Mechi na Dodoma tumecheza saa 10, juzi na Kagera tumecheza saa 10. Kuna mpaka mchezo mmoja tuliomba tucheze jioni, tukanyimwa, tukarudishwa saa 10. Na hisi kama na Coast ule. Na hisi na Coast. Si unakumbuka?
Kapelekwa Uhuru pale.
Ukatupekwa pale pale Uhuru, mechi ikacheza saa 10. Kwa hiyo bwana Jadu, ukiwasikia watu wanakwambia oh, Simba Wydad kamweka saa 10 kwa sababu jua kali, muulize na Kagera alicheza saa 1. Muulize na Coast alicheza saa 1. Na Dodoma Jiji alicheza saa 1. Wakikwambia kacheza saa 10, basi waambie ndio hali ambao waliozoea. Umeona kwa msimu huu ndio maana Wydad wamemweka saa 10.
Na tukimfunga ubora upo pale pale.
Ubora upo pale pale.
Wanatakiwa tukimchukua Wydad wakubali ni bora. Sio kusema muda. Costi huyo Kagera mwisho juzi kala chuma tatu saa ngapi?
Saa 10. Weupe nakubali mede.
Sasa waache habari zao bwana. Mwarabu mechi zao anaweka kule saa 2, wanaweka sio saa 4. Sio kwa sababu eti sisi wanatufanyia figisu, ndio muda ambao wanacheza maligi ya kwao. Kwa hiyo wanatupanga sisi kutokana ratiba yao wao na uzoefu wa ligi yao, ndio maana wanatuweka sisi mida ile. Sio kusema labda wanatufanyia figisu. Waarabu manchi mengi maligi yao wanacheza kuanzia saa 12, saa 2 mpaka saa 4. Ndio maana nao wanatupanga muda ule ule. Sasa sisi kile kitu tunakiona kigeni kwa sababu maligi yetu tunacheza mchana. Sijui unanielewa? Ndio maana sisi tumemweka na sisi sasa hivi mchana kwa sababu tuna wastani mzunguruko wa 7 au wa 6. Hatujai kucheza ligi saa 1. Sijui unanielewa? Ligi nakumbuka mchezo wa saa 1.
Ni michezo ambayo mlicheza Benjamin Mkapa. Baada ya kuhamia Uhuru mambo yote ni saa 10.
Na hiyo Benjamin Mkapa, ligi ya NBC kweli tumecheza Benjamin Mkapa nyumbani? Hatujawahi.
Labda Simba na Yanga yenyewe 11.
Na 11 muda ule ule, kwa sababu mpaka ile saa 1 nyesi ndio jua la magharibi linazama bwana Jadu, acha na habari zako.
Nakubali, tumalize hivi. Medeama nao tayari wapo mjini.
Ndio.
Pengine hamasa ya Yanga Afrika imekuwa kubwa kuliko hata nyinyi, japo nyinyi mlienda Mbagala.
Ndio.
Wao hamasa imekuwa kubwa kwa sababu tiketi za mzunguko zote sold out, zimenunuliwa na tajiri Ghalib Said Mohamed.
Sawa, hongera.
Kwa hicho alichokifanya, pengine unaona kwa namna moja ama nyingine Medeama akifa kutokana kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja kwa upande wa mashabiki.
Mimi kwa Yanga tiketi yangu bado nawapa Yanga mechi na Medeama. Naona Yanga anaenda kuini mchezo. Ila ukiniambia goli ngapi naweza nikakwambia 2 kwenda juu. Naona kabisa Yanga anaenda kuini mchezo. Lakini ukisema kuhusu swala la hamasa, ukisema tiketi za bure zimenunuliwa, watu wakaingie bure, haikuanza tu kwa Yanga national team, tushai kuendaga pale mechi ya kufuzu na Uganda ile, tunamfunga Uganda wastani goli 3, kiingilio likopo bure. Yanga na Mazembe, Mazembe na Mamelodi Sundowns, Mamelodi Sundowns na Wydad Casablanca ni kawaida, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa. Kikubwa nishai kuonaga matukio ya bure. Kuna matukio mawili nishai kuonaga na naomba mchezo wa kesho kutwa asitokee tena. Nishai kuonaga mechi na Uganda ilipigwa mabomu pale, kama unakumbuka, kuna usalama kidogo ulikuwa sio mzuri. Nikaona mechi na Mazembe pale, usalama kidogo ulikuwa sio mzuri. Naomba safari hii bwana Jadu uwe balozi mzuri kwangu mimi, usalama upatikane. Mechi na Medeama, habari zifike Tanzania.
Habari zifike.
Hata ukiweka kiingilio bure, watu wanaingia kistaarabu, wanatoka kistaarabu. Mimi naomba amani ipatikane. Nishashuhudia kwa macho yangu mechi hizi Yanga na Mazembe, mechi ya Uganda na Tanzania hapa tunafuzu kwenda AFCON. Ile bule ile ilileta sana nini? Ilileta matatizo.
Sema bure ya sasa hivi kidogo hii ina mikakati, lazima upige GSM.
Ni sawa bila GSM, kwa sababu pale nimesikia jezi ya Yanga.
Hii
Sijasikia GSM. Ni jezi?
Ni jezi ya Yanga ambayo ina chapa GSM.
Kumbe ni jezi ya Yanga yenye chapa GSM.
Si ndo kanunua shekhe? Yes, ndo kanunua tiketi. Yaani ukivaa jezi ya Yanga ina GSM pale uingii.
Sasa. Lakini mwaka jana GSM si jezi kauza yeye. Mwaka juzi si jezi kauza yeye.
Pia
Sasa wewe inakuwaje mshabiki wa Yanga jezi zako za miaka mitatu hauna hata jezi za kipindi kimoja hapo? Wewe utakuwa sio mshabiki wa Yanga wewe. Kwa
Vipi ukialikwa unaenda? Ukialikwa.
Uwanjani? Sasa mbona mechi na National Ahli nilienda nishindwe kwenda hii?
Sasa ile si ulienda za juu mzunguko.
Ile mimi sikukaa mzunguruko.
Ndio hii hapa kualika mzunguko unaenda.
Hii naenda kukaa VIP.
Ndio nikasema akakualika mzunguko bana Miraji uje ukae mzunguko.
Sasa siwezi kuvaa jezi ya Yanga.
Hiyo ndo kwa target yangu hapo.
Mimi siwezi kuvaa jezi ya Yanga. Na kama umenialika basi usinipangie masharti ya uvaaji. Kiufupi natakiwa nivae stara tu ambayo siwezi kukiuka maadili ya Kiafrika au ya Kitanzania. Basi si umenialika?
Ndio.
Basi nisipinge maadili, lakini swala la kuvaa hivi hapana. Ila ukikata tiketi mwenyewe si upangiwi, basi nitaenda.
Haupangiwi. Utakata.
Sasa mechi, mbona mechi na National familia ilinikatia? Mechi na National nilikaa pale VIPB mzee wangu.
Ukaona maajabu ya Pacome.
Familia walifanya unyama. Nikaenda nikatulia pale nikausoma mchezo. Vitu vingi sana nilijifunza. Unajua ukitaka kwenda uwanjani upate raha, kaa VIPB.
Okay.
Kaa B.
Pale ndio unaona kila kitu.
Ukitaka kuangalia utulivu wa mpira, kaa VIPB. Ila ukitaka mavaibu ya mpira, kaa mzunguruko.
Hapo ni amsha amsha.
Sijui unanielewa?
Wewe ulikaa VIPB.
Mimi nilikaa VIPB mechi ya National Ahli.
Ukaliona balala Pacome.
So Pacome tu, wachezaji wengi siku zote walinifurahisha.
Wengi sana walinifurahisha. Kwanza cha kwanza Gamondi alinisurprise, nimefurahi, aliweka mabeki wengi lakini boli lilitembea. Nafasi nyingi zilitengenezwa ingawa mabeki walikuwa wengi. Ila utulivu tu wa Yanga ukuwa mzuri. Kwa sababu haiwezekani ukaweka watu sita wote wazuiaji alafu wateke sehemu ya kati wafanye utulivu. Ni mara chache sana. Sijui unanielewa. Nafasi zilitengenezwa nyingi. Utulivu ulikuwa wa kutosha. National Ahli alibanwa vizuri. Sijui unanielewa? Ehe, surprise ya kwanza. Surprise ya pili Kibabage. Alivyoumia bwana Joyce Lomalisa, watu walisema shughuli imeisha. Lakini alivyoingia Kibabage alifanya kazi kubwa sana. Unajua kumfanya Pestau atulie si masiala kwa hiyo Kibabage na kutokana na udogo wake, umeona ana mechi kubwa sana, umeona.
Sio kazi ndogo.
Kwa hiyo kitu kikubwa sana alifanya. Unaweza ukaambiwa ni mchezaji ambaye labda na misimu miwili Yanga akashacheza ma Champions League hivi kama Hussein Shabalala kwa Pombe, kitu alichokifanya pale kumtuliza Pestau. Kwa hiyo ni wengi sana. Mwingine alon surprise ile sababu ya Mauya. Watu wengi sana walipiga kelele, lakini hawakujua Mauya kwa nini aliingizwa, na alivyoingiza Zadi Mauya ndo alienda kutuliza dimba na mpaka goli la Pacome kupatikana. Mauya kuimeza pale kati. Asingeingizwa Mauya, Yanga alikuwa anaokota pale chuma mbili mpaka tatu ile mechi.
Bila Mauya.
Kwa sababu wanamume walimeza kati.
Ndio.
Mpira ukimezwa kati shughuli imeisha. Mipira yote duniani ukimezwa kati.
Kwisha.
Yaani ukishinda ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Ukimezwa kati wewe ukishinda ngamia kwenye tundu la sindano.
Kupenya kwenye tundu la sindano. Ila Mauya akaenda akakata pale.
Mauya akaenda akakata akatuliza lile dimba pale. Kutuliza lile dimba na wale wanamume kusema tuzuie goli letu. Utulivu wa kutosha ulipatikana, nafasi zikatengenezwa za kutosha. Ndio maana hata Yanga alivyorudisha lile goli alikosa nafasi ngapi? Wastani mbili. Sijui unanielewa, wastani mbili. Alikosa zile dakika za mwisho mwisho. Mauya sema tu kutokana na Santemu na damu ya kunguni na watu sasa hivi wana wachezaji wao bwana. Sijui unanielewa Muda huu watu wana wachezaji wao.
Muda huu.
Sasa hata kama ukifanya bora watu watakuwa na hisia kusonya. Huyo Jadu mwenyewe kafanya yale, huyo Jadu mwenyewe. Sasa Jadu kafanyaje? Huyo Jadu mwenyewe. Si ndio Jadu?
Wanasonya sonya.
Jadu sura damu ya kunguni. Sio familia. Kwa hiyo kama sio familia, watu wanakukataa kimtindo.
Utupishe.
Sasa Jadu kafanyaje? Huyo Jadu bwana, kafanyaje?
Kawaida sana huyo.
Sasa kwa sababu si umefanya bora, sasa wanashinda kukuzungumzia.
Bwana Miraji, shukrani sana ndugu.
Bwana Jadu.
Wewe tukutane Benjamin Mkapa.
Bwana Benjamin Mkapa, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda akinijalia afya njema. Inshallah mechi zote nitakuwepo, mechi ya Simba nitakuwepo.
Takuwepo.
Nitafurahi sana nikienda kuangalia mechi ya Yanga afu kipindi tushamua Wydad. Nitaenjoy sana yani kipindi naangalia Yanga na Medeama basi ile milija inashuka tu.
Kwa umerelax sana. Una hata hofu hofu yani.
Sina mawazo. Inashuka. Jadu itakuwa live wewe Jadu.
Uzuri mwenyewe nipo zote. Uzuri mimi mwenyewe nipo zote.
Wewe sasa utulivu utakuwa huna kwa sababu wewe utakuwa unahangaika kutafuta habari.
Mimi na utulivu.
Utulivu utakuwa
Mimi na utulivu.
Wewe utaenda pale ujue kazini ujue. Wewe ujue tofauti yako wewe na mimi ina tofauti kubwa.
Lakini
Wewe unaenda pale kazini. Si ndio? Inawezekana mpira huko unaendelea ghafla kuna mtu mkubwa anataka habari, wewe lazima uwashe kamera uje ukachukue kipindi. Sasa unachukua kipindi kama zimepotea dakika 10 unamjua Pacome kafanya nini?
Lakini mimi pia nikiwa uwanjani kuangalia ile pia ni shughuli yangu.
Sawa, kukuangalia shughuli yako kuna zile interview za kustukiza Jadu.
Ndio ule pale pale.
Unaweza kupishana nazo ukitaka kuamini. Mimi nakukumbusha kitu kimoja. Mechi ya Yanga na National Ahli, si ndio? Yule mshabiki ambaye alikuwa mpira ulikuwa umeisha. Tulia, hujanijibu Jadu.
Ulikuwa live. Ulikuwa live.
Ulikuwa live. Anahojiwa akiwa ndani nje. Jadu hujajibu.
Alikuwa nje.
Haikuwa nje, si ndio? Ndio kazi yenu ujue ile pale. Kuna santemu, kuna habari za kustukiza.
Inabidi utoke mapema.
Kwa hiyo uangaliaji wako mpira wewe na mimi tofauti.
Ushawahi kusikia mtu ameweka kindege kwenye simu?
Najua.
Ndo siku hiyo unatia kindege kwanza, unajifanya uone habari.
Alafu Mpenja usimpelekee habari afu uone. Na mwisho wa mwezi nao anafanya hivyo hivyo naye anatia kindege.
Anaweka kindege.
Jadu.
Bwana, shukrani sana.
Haina noma bwana.
Bwana, anaitwa Jadu, picha nakupa Bruno Kaulera, huu ni Miraji. Ni kuelekea mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba na Wydad, lakini pia Yanga Afrika na Medeama. Hadi wakati mwingine, mimi nakuacha hivyo. Kwa heri.